Sensa ya mwaka 2022 Dar es Salaam walijiandikisha watu 3,599,244. Dar es Salaam. Naomba nirudie, walijiandikisha watu 3,599,244. Waziri Mchengerwa anasema mikoa ya Pwani ni mikoa iliyovunja rekodi. Dar es Salaam wamejiandikisha watu 3,483,000. Na kwa mujibu wa sensa, kwa kauli ya Anna Makinda, asilimia 70, 60 mpaka 70 ya waandikishwaji wa sensa mwaka 2022 walikuwa ni watoto wadogo miaka 14 kushuka chini. Na ukiangalia taarifa ya dunia inasema Afrika ina vijana wengi kuliko bara lolote duniani. Maana yake ni kwamba ulikuwa na watoto chini ya miaka 16 ambao ni karibu asilimia 50. Na hata nyie ni mashuhuda kwamba ukiwa barabarani ama ukiwa nyumbani, familia, mimi tuko watano, tuna watoto watatu. Watoto ni wengi kuliko wazee, watoto ni wengi kuliko vijana watu wazima. Sasa katika sensa ya mwaka 2022 ambapo Dar es Salaam ilijiandikisha watu 5,399,000, mkwe anasema waliojiandikisha kupiga kura Dar es Salaam ni 3,483,970. Yaani maana yake Dar es Salaam kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, na kuna gap la mwaka mmoja, Dar es Salaam wamejiandikisha watu wote isipokuwa balozi wa Marekani, balozi wa Sweden, balozi wa Canada, balozi wa Norway na watu wengine wengine. Lakini watu wote Dar es Salaam wamejiandikisha. Haujaishia Dar es Salaam. Morogoro. Morogoro katika sensa ya mwaka 2022, Mwanza, samahani nianze na Mwanza. Walijiandikisha watu 1,950,000. Namba nyingine hapa zipo. Ni milioni 2.08. Yaani sensa ya mwaka 2022 idadi ya wale watu waliojiandikisha ni watu 1,950,000 Mwanza. Kwa rais anasema waliopiga kura milioni 2 pointi. Yaani watu wengi wamepiga kura kuliko watu walioko kwenye sensa, wamejiandikisha kupiga kura ya serikali ya mitaa kuliko daftari la sensa la mwaka 2022. Na hiyo mipango wanaoipanga hawataishuhudia katika maisha yao, hawataishuhudia, nawaambia, hawataona wanachokipanga. Uhalifu wanaopanga hawatauona. Yuko Mungu. Sisi hatuna bunduki, hatuwezi kupanga kwenda porini, lakini hao watu watanyoshwa na Mungu. Anasema Morogoro walijiandikisha watu 1,800,000 na kama 50,000. Waliojiandikisha kupiga kura ya serikali ya mitaa ni 1,800,000. Na katika sensa watoto wadogo chini ya miaka 18 walikuwa ni zaidi ya asilimia 50 kama ambavyo nimesema. Kaangalieni ile chati ya nini ile ya chati ya sensa. Maana yake Morogoro watu wote wamejiandikisha kupiga kura. Wote kabisa, wote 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 wote. Wote, mpaka vichaa, watu walioko, yani sababu sensa imefanywa kila mahali.
Ukienda Dodoma, sensa ya mwaka 2022, hawa naosema hapa ni wale waliokuwa na umri wa miaka 16 na kuendelea kwenye sensa ya mwaka 2022. Yaani wale waliokuwa na miaka 16 na kuendelea. Hawa sio, yani sio general census. Sasa unaangalia uandikishaji uliotamkwa hapa na sensa ya hawa vijana, yani sensa inavyowasema wale watoto, una realize kwamba umefanyika ubatili mkubwa sana. Sijui kama mnanielewa ninachokisema jamani. Hawa ni wale vijana waliokuwa na umri wa miaka 16 na kuendelea. Yaani maana yake unasema kwamba mahali kama Dodoma, sio? Mahali kama Dodoma, mahali kama Morogoro, mahali kama Dar es Salaam ni almost watu asilimia karibu 80 mpaka watu wote wamejiandikisha. Sasa nini, ukienda Geita, ukienda Tabora, ukienda Kilimanjaro, ukaenda Ruvuma, mikoa yote imefanyika analysis, mikoa yote, wale ambao wako na miaka 16 na kuendelea, unaona udanganyifu wa hali ya juu. Lakini sisi tumefuatilia. Mmeona mahali kama Tanga, watoto wadogo wadogo wanacheka, wanasema wameniandikia na miaka 43. Humiliation. I mean, msicheke. Nilisema hapa kwenye hichi kikao, waheshimiwa waandishi wa habari, hakuna hatari kubwa kama nchi kuchezea mifumo ya kiuchaguzi na mifumo ya kiutawala. Hakuna hatari kubwa kama hiyo, kwa sababu watu wanapokata tamaa kwenye election process, maana yake serikali una invite war, una invite machafuko, unakaribisha machafuko, kwa sababu kinachofanya watu wawe na matumaini, kinachofanya watu wawe na matumaini ni kwamba kama sera za uchumi za sasa haziko sawasawa, sera za mambo ya social welfare haziko sawasawa, hawa watu tutawatoa miaka ya uchaguzi inayokuja, tuweke chama kingine cha usiasa, pengine chama hicho kitakuja na sera bora na mbadala kwa ajili ya maisha ya watu. Sasa unapoondoa hiyo option, maana yake unakaribisha fujo. Na nilitarajia usalama wa taifa ambao kazi yao, usalama wa taifa kazi yao sio kama kazi ya polisi. Usalama wa taifa kazi yao ni kufanya kitu kinaitwa intelligence analysis. Usalama wa taifa anaweza asitoke ofisini. Usalama wa taifa hafanyi kazi kama polisi, kwamba tukio limetokea kaokote maganda ya risasi. Kazi sio kazi ya nani ya intelligence nani hizi organization duniani. Usalama wa taifa kazi yake ni kuthink, ni think tank, kwamba haya tunayoyafanya miaka 10, 20, 30 inayokuja itakuwaje? Kama tukiua election system, election process, tukiua dhana ya utawala nchi, hautazingatia tena masuala ya sera, masuala ya ilani, masuala ya wema. Maana yake utazingatia kateli bora, group la watu wachache. Mimi nakuwa rais, mtoto wangu na washikaji zake wanaamua, na mimi nachukua mkoa wangu, labda Brilliant kaolewa wakati huo na Kusaga, na mimi namchukua Brilliant namuweka Kusaga, namuweka waziri wa TAMISEMI, alafu mimi namwambia bado nataka kugombania urais tena, alafu anakuambia nitakutengenezea mpango. Maana yake nini? Nchi ikianza kuongozwa na kateli hakuna nchi. Nchi ikianza kuongozwa na kateli hakuna nchi. Sasa na nyie waandishi wa habari mnaogopa kusema haya mambo kwa sauti, mnafikiri mko salama, mnafikiri haya mambo ni ya Chadema, eh? Mnafikiri haya mambo ni ya Chadema, mnasema haya mambo haya ni ya Chadema haya. Nawaambia kila siku, nawaambia kila siku waandishi wa habari, mwana Chadema yeyote anaweza kageuka kesho kuwa mwananchi wa kawaida ama kuwa chawa.
Kama ambavyo tumeona wanachadema wengi waligeuka kuwa machawa. Masuala yanayohusu uchaguzi ni masuala ambayo kila mtu kuanzia taasisi za dini na zaidi idara ya usalama wa taifa ikataa iseme no, hii tunaizamisha nchi, hii tunaizamisha nchi, tunaumiza nchi, kwamba leo tunaua process ya election, system ya uchaguzi nchini, tunaua system ya kupata viongozi bora katika taifa, hii tunazamisha nchi. Sasa watu walikuwa, hebu niambie, hapa Arusha watu walikuwa wanaandikisha majina kwenye notebook ama anatumia majina. Tumetoa shutuma hizo, sisi tumekwenda mpaka ofisi ya mkurugenzi, lakini unamuona yuko kwenye mpango, kuna mahali ameandikishwa marehemu. Kiongozi mmoja wetu Tanga kule, mtoto wake yuko shule ya msingi ameandikishwa. Mtoto mdogo wa shule anakuta jina lake huu kukagua unakuta 700 na wakala wetu mwingine alikuwa ni wa kwanza kwenye kituo, kwa sababu alipofika kituoni ni wa mtaa ule, akawa wa kwanza kujiandikisha. His testimony kweli, amekwenda kujiandikisha, siku anakwenda kuhakiki anajikuta wa 40 na ngapi, yani maana yake daftari limechezewa. Angalieni madaftari yanayorushwa kwenye sedani, kwenye mitandao ya kijamii, ni nchi nzima. Sasa nyie mnatarajia nini? Wananchi wanatarajia nini sasa? Kwa mfano, kama nchi haina uchaguzi, kwa nini tunapoteza pesa kuandaa masuala ya kiuchaguzi? Nimewasomea hapa za vijana wenye miaka 16 na kuendelea. Nimewapa na idadi ya uandikishaji. It's impossible. Nchi hii ina watu milioni 67, 64, 64 kwa sensa ya Makinda. Idadi ambayo wanasemekana wamejiandikisha ni idadi almost 50% ya population. Na wakati kwenye 100, kwenye population ya watu hao asilimia karibu 50 ama 40 ni watoto wadogo. Sasa watu wanaona, wananchi wanaona, taasisi za dini zinaona haya mambo yanayoendelea nchi nzima. Watu hawasemi, taasisi hazisemi, na kwamba kila mtu yuko kimya. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Nimesema hivi kwamba kwa hali ilivyo, Chadema haijakaa kamati kuu. Mimi naongea kama mwenyekiti wa kanda kwa niaba ya kanda ya kaskazini. Hajakaa kamati kuu kujadili haya mambo. Bado Chadema kamati kuu, sekretariat ya chama, katibu mkuu ameelekeza apewe taarifa za nchi nzima, then Chadema itafanya maamuzi. Angalia hali ilivyo. 2019 kulikuwa uchaguzi kabisa. 2019. Sasa 2024 mmeona hali ilivyo. Mmeenda vituoni nyewe wenyewe mmetembea. Hawa watu walikuwa wanabandika makaratasi, alafu baada ya muda, kwa sababu zile data zimechezewa, wanatuma watu kwenda kung'oa zile karatasi. Maana yake ni nini? Wakituma karatasi zikang'olewe, maana yake unaweka pingamizi kwa nani? Kwa sababu hata majina huyaoni. Na hii kazi haifanywi na haifanywi, ndugu zangu, waliokuwa wanalalamika kwamba uchaguzi huu unachezewa ni sisi wapinzani, ni sisi ndio tulikuwa tunalalamika kwamba uchaguzi unachezewa. Kwa kimsingi sisi tulitarajia ufanisi na uadilifu wakati wa kubandika.
Hapa Arusha watu wote, wasimamizi wote waliitwa kwa mkurugenzi. Mimi nikamtumia message niliforward message kwa mkurugenzi ambao nimetumiwa. Msimamizi anasema tumeitwa huku, tunafanya vitu vya ajabu. Yale majina yalianza kuandikwa upya. Wanachukua majina, wanachukua majina, wanachukua majina, wanajaza, wanajaza, wanajaza. Wanataka idadi, kwa sababu haiwezekani kwenye population ya watu milioni 64 ambao watoto zaidi ya 40% ambao wako chini ya miaka 18, ambao unaandikisha 50% ya watu. CIA ama FBI wanamsemo wao, wanasema hakuna mtu mwongo huwa ana kumbukumbu vizuri, ama mwizi huwa ana kumbukumbu vizuri. Na unaangalia kuna mbinu za kuondoa hili jambo kwenye akili za watu. Nimesema hapa taasisi za dini zinaona hii nchi ina usalama wa taifa, kila wilaya na kila jimbo la DSO wanaona, wanajua, kwa sababu wanaingia kwenye vile vikao. Sasa wanaua test ya uchaguzi. Unajiuliza mahali kama Arusha, wala tume ilikuwa na gari moja tu. Sisi Chadema ndo tuliingiza magari matatu, kwa mfano jimbo la Arusha mjini na mikoa mingine ya kanda. CCM hawakutangaza wala, actually CCM hawakutangaza wala hawakutaka itangazwe, kwa sababu sisi tulikwenda kwa msimamizi wa uchaguzi akatuambia CCM wameandika barua ya malalamiko, wanasema kwa nini tunatangaza watu wakajiandikisha. Hiyo pooling ilitoka wapi? Tuliandikiwa barua na OCD sisi, anazuia mikutano ya kuhamasisha. Sasa kwenye kikao tulikaa naye tukamwambia, anasema mikutano ya kampeni, tukasema kampeni tunamfanyia nani kampeni? Sababu hatuna mgombea, michakato ya ndani bado, watu hawajachukua fomu. Unaposema mimi nikienda kuhutubia Kaloleni nafanya kampeni, namfanyia nani kampeni? Kwa sababu unaposema unafanya kampeni kabla ya wakati, maana yake unamgombea, unaanza kumnadi kwa wananchi. Sasa hii fujo iko nchi nzima. Mmeona watoto wanashangaa majina yao, mmeona marehemu huyo marehemu mmoja yeye tena, ukitaka kujua hawa watu ni wauni na Mungu anawaumbua, na maana kwamba adhabu ya Mungu inakuja. Marehemu amepiga sahihi ya dole gumba. Yaani mtu alishakufa miaka kadhaa iliyopita, anakutwa kwenye daftari ameweka sahihi dole gumba. Sijui kama mnaelewa. This is more than impunity. Hii ni zaidi ya impunity. Na kuna maneno huku chini huku mnasema oh, ni wasaidizi wake mama. Sikiliza, sikiliza, haya mambo yote yanafanyika Ikulu, ninajua. Impunity kama hii hakuna mtu yoyote kuanzia msimamizi wa chini mpaka waziri anaweza akafanya impunity ya kuharibu nchi kwa kiwango hiki bila mifumo mikubwa na rais wa nchi kuwa anajua. Haiwezekani, haiwezekani. Yaani ni hivi, house girl wangu ama housemaid wangu pale nyumbani hawezi kuuza nyumba yangu bila mimi kujua, kwa sababu hii mipango inayopangwa ni mipango ya kuharibu nchi. Sasa wana protect nini? Wana protect nini? Wana protect nini? Kwa nini lazima washinde uchaguzi by any means necessary? Sio kwa sababu wanataka kuongoza, ila ni kwa sababu wakiwa nje ya madaraka kwa lisali moja wanahisi mambo mengi ya kwayo wataibuka. Na hawa wote unaona wanafanya mambo ni wafungwa watarajiwa, kwa sababu wanaharibu nchi, wanaharibu nchi. Sasa hivi hawaoni, kwa sababu wananchi wamefika kwenye tipping point kabisa. Wananchi wamefika kwenye tipping point, wameshafika kwenye tipping point wananchi. Sasa hivi hawaoni wao.
Siku wananchi wakiignore fear, yaani wananchi siku wakidharau uoga, na bado kidogo wataudharau uoga wananchi, hii nchi itakuwa mahali pabaya pa kuishi. Sasa ukisema maneno usilaani nchi, silaani nchi, iko clear. Mungu hazihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Huwezi kupanda dhambi usivune mauti. Na hii Samia asikie rais. Na mimi namwambia Rais Samia, panga. Mtangulizi wako alipanga kuwa rais wa milele. Ndugai aliyekuwa spika wenu akasema atake asitake Magufuli atakuwa rais wa milele. Nakumbuka jamani. Sasa hivi Magufuli amelala katika nyumba yake ya milele. Wanaipanga kesho kwa uhalifu, utafikiri wameiona kesho. Hizi nyumba mnazojenga, haya mashamba mnaonunua, huo uhalifu mnaofanya, hamtaishi kwenye hizo nyumba. Wala watoto wenu hawatakaa kwa furaha kwenye hizo nyumba, kwa sababu wakati wa Mungu utafika na mtalipa hiyo gharama. Hali ya maisha ni mbaya, uchumi ni mbaya, bidhaa madukani hazishiki bei, bunge limekuwa butu. Angalia mahakama inavyofanya hukumu, unaogopa kwamba mihimili yote iko compromised, yote iko compromised. Na hawa watu wametawala zaidi ya miaka 60. Option ya mabadiliko ya nchi ni democracy inapokuwa paramount. Yaani unaposisitiza demokrasia, maana yake unajenga ushindani wa kiakili. Sasa unapoua demokrasia, unaua nguvu ya kufikiri. Ukiua nguvu ya kufikiri, sikiza kwa makini, unaua ubunifu, kwa sababu ubunifu unatokana na kufikiri. Kwa nguvu ya kufikiri inajengwa na debate, na debate bora inajengwa na demokrasia huru na haki. Na kila mtu anayekaa kimya wakati ya mambo yanaendelea, mkasema hiyo ni kazi ya Chadema, watalipa, maaskofu watalipa, mashehe watalipa, watoto wao watalipa, wajukuu zao watalipa. Ikishakuwepo kuna impunity katika nchi, hakuna utawala wa sheria, hakuna utawala wa haki, kila mtu hata huyo anayetumwa akafanya jambo hilo atalipwa. Lakini wasimamizi hawa wa huku chini wanaofanya uhuni, ukiangalia hata mishahara wanaolipwa, ukiangalia maisha yao na watoto wao, unajiuliza wanashindwaje kubeba msalaba wa kupigania uadilifu wa nchi? Wakurugenzi hawa wanashindwaje kubeba msalaba wa kupigania ustawi wa nchi? Nyie mlioko hapo wote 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 wote, haitakuwa mapema, msiogope. Baada ya miaka 50 kutoka sasa, 50% ya watu ambao uko nao kwenye phone book yako hawatakuwepo, pengine hawatakuwepo. Kwa maana yake hapa tunapita tu. Kwa msingi wa kuishi lazima uwe msingi wa kujenga, lazima uwe msingi wa kujenga makusudi mema kwa watoto ambao hata mimba zao hazijatungwa leo. That's the meaning of living. And that should be the purpose ya kila mtu ambaye amezaliwa, kwamba je, miaka 50 nikiwa sipo, mimi nilipoishi nilijenga ustawi katika jamii inayokuja, kwa sababu haya maisha ni temporary. Kulikuwa kuna Nyerere hapa, wao Nyerere hapa walikuwa wanamuimba machawa mpaka wanasema zidumu fikra zake, sio za Mungu, za Nyerere. Walikuwa wanasema zidumu fikra zake, hayupo. Kulikuwa kuna Mkapa hapa, kuna Mwinyi hapa, kulikuwa na Magufuli aliyetaka kuwa rais wa milele na kazi zikaanza. Sasa ukitaka kujua Mungu ni mkubwa, aliyemuondoa spika bungeni Ndugai sio Chadema, ni Rais Samia, ambaye spika alikuwa rais wao, na yeye spika alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, kamati kuu ambao Rais Samia alikuwa anaingia kama vice president.
Sasa na wao karibu kuumiza upinzani kwamba watakuwa salama. Actually itakuwa vyema na ni hatari kwao. Kwao wanaojua sana, waliosaini nao mikataba, waliobeba nao pesa kama walibeba pesa, watajua wapi pa kuanzia. Mimi na story na taarifa moja niambiwa, sijui kama ni ya kijiweni, kwamba Magufuli alivyoingia in power ile 2015, sio 15, wakati anaanza kusema watu wachunguzwe, alianza na wale watu nasikia waliokuwa wanachangia CCM. Huyu Amani huyu ameleta bilioni 5, huyu ametoa wapi? Bwana, hebu kuna kajamaa kalikujaga hapa, hebu kafuatilieni. Hili zoezi huu batili haujaisha, lakini unajiuliza kitu kimoja. Kama majina 700, 800 yanaongezwa 600, 500, watu wa shule wanaandikishwa. Mimi kuna mwalimu mmoja ameomba kuniona. Ameomba kuniona na nitamkaribisha nyumbani kwangu. Nilikuwa namfanyia background check up nijue kama ni mtu fair ama nini, kwa sababu asije akawa nyumbani kwangu afu ikatokea mambo kama ni PDD, amchelewi nyinyi, sio? Kwa hiyo nilikuwa na background check up, sawa? Nitamkaribisha nyumbani kwangu. Ameniambia hivi, nafikiri ni mwalimu, ameniambia hivi, mheshimiwa, I'm tired. Niko tayari ku make confession. Nimechoka, niko tayari ku make confession. Wacha nimechoka. Choka. Sasa nyie msipochoka na wananchi msipochoka, wananchi wanasema Chadema mnafanya nini? Sisi Chadema ni leadership. Nyie msipochukia uhuni unaofanywa na serikali, sisi tunapata wapi nguvu kama nyie hamchukii? Sisi tunapata wapi nguvu? Sisi tunapata wapi nguvu? Kwa kama kuna mtu wa kumlaumu katika mambo yanaendelea, mwananchi pamoja na taasisi zote ambazo nimetaja, hasa taasisi za dini, wanaona wizi na uhalifu mkubwa unafanyika hapa kituo ambacho mimi nilijiandikishia Naura hapo chini kwangu hapo Njiro. Kiongozi wetu alikuta msimamizi anaingiza majina kwenye notebook. Kiongozi wale akapigiwa simu. Uzuri alishapiga picha. Kapiga picha. Kupiga picha akasambaza, akaturushia tukazipost. Ikapigwa simu kutoka kile kituo. Huyo ambaye amekuta uhalifu unafanyika akakamatwa, akanyang'anywa simu, akawekwa lock up usiku mzima. Nikaambia OCCID, hicho mnachokitafuta kwenye simu kiko mitaani, kimeshakuwa posted. Nikajiuliza kwenye kile kituo, nahitaji hasira ya kiwango gani kuona jambo hili halitokei? Nikajua ninahitaji upole wa kiwango cha juu ili kutafakari na wenzangu, kujua tunaendaje mbele. Sasa ninyi mtajiuliza kwa nini mnashiriki uchaguzi na mambo yako wazi hivi? Utaenda mpaka mwisho. Na hapa nachoongea hapa, viongozi wetu wote wa mikoa yote, wilaya zote na majimbo yote kanda ya kaskazini, na mikoa mingine yote ya Chadema, mikoa yote ya Tanzania na majimbo yote, lakini hasa hii kanda yangu ya kaskazini ambako mimi nina observe kwa sasa kama mwenyekiti wa kanda. Shirikini process hizi, kwa sababu tusingeshiriki uandikishaji, tunayoona yasingetokea, yani tusingeyaona, Kwa ni mwizi, ni vizuri ukamsogeza mwizi kwenye 40. Sasa hivi wako 37. Ni muhimu ukamsogeza mwizi kwenye 40. Kwa wito wangu kwa viongozi wetu wote wa chama kanda kaskazini, washiriki kwa kina, watafute wagombea, wajaze fomu. Sasa mheshimiwa, tutaibiwa, twendeni tukaibiwe.
Tujue tumeibiwa. Hatuwezi kuisaidia nchi hii bila kukusanya hasira za mtu mmoja mmoja. Na ili kukusanya hasira za mtu mmoja mmoja, twendeni mwenyekiti wa kitongoji akaibiwe, wajumbe wakaibiwe, familia yake wajua wameibiwa. Kwa sababu vitongoji vyote nchi nzima pamoja na mitaa na vijiji, wakiibiwa watu wote, maana kwa taarifa Mchengerwa watakuwa wameibiwa watu milioni 30. Watu milioni 30 wakisikia hasira ya kukimbiza mwizi, hii nchi itakuwa sawa sawa sana. Kwa hiyo twendeni hiyo hasira.